Nataka nikuulize hivi kwamba ni kitu gani unakipenda kwa mtu ambaye uko naye kwa sasa? Inawezekana umempendea hela, au inawezekana ana followers wengi Instagram au Facebook au YouTube au wapi. Au inawezekana umempenda kwa sababu ni handsome, au kwa sababu ana umbo namba 8, au umempenda kwa sababu ya muonekano wake, sura yake ya kuvutia. Lakini hayo uliyoyapenda hayana connection kabisa na mtu sahihi. Huyo mtu akiwa hivyo lakini sio mwaminifu, basi ni zero. Akiwa hana thamani, huyo ni zero. Akiwa hakuheshimu, huyo ni zero. Akiwa anakupuuza, huyo ni zero. Akiwa hakujali, huyo ni zero. Hakuwa hakutangulizi wewe, huyo ni zero. Akiwa hakufanyii mambo ambayo yanatunza ile thamani yako, huyo ni zero. Nataka nikwambie hivi kwamba isifike hatua kwenye mapenzi wewe ukabeba kwa sababu ya sura, ukabeba kwa sababu ya umbo, ukabeba kwa sababu ya mwonekano, ukabeba kwa sababu ya pesa. Unapobeba kitu kile kwa sababu ya kitu fulani alichonacho, hicho hicho ndo kitakuwa ni kitanzi cha kukunyonga wewe. Watu wengi waliotanguliza hayo mambo yamekuja kuwa ni kitanzi kikubwa cha maisha yao. Leo acha kuona hayo, acha kuona kitu, ona ndani ya moyo, ona tabia ya mtu, penda tabia na mwenendo wa mtu kuliko kile kitu alichonacho. Ukitanguliza vitu, vitu vile ndo vitakunyonga, lakini ukitanguliza moyo kuchunguza, hapo utaishi salama hapa duniani. Naitwa Johannes John, nawapenda sana, nataka muwe nyota inayong'ara. Lakini niwakumbushe kitu kimoja, inawezekana una mpenzi haumwelewi kama kweli ni mchumba au ni tapeli, basi usisahau kututafuta. Au inawezekana ndoa yako sasa imeanza kupata mawimbi mawimbi, haieleweki. Usiache kututafuta, tutayaondoa na utaanza kuishi kwa amani. Inawezekana amefikia hatua mchumba aliyekwambia atakuoa sasa amebadilika na sasa unalia. Acha kulia, anza kufanya hichi kitu, tutafute sisi. Au yawezekana imefikia hatua kwamba wewe ni mtu wa kulia kila siku kwa sababu ya maumivu ya mapenzi. Unapotutafuta basi kilio chako ndo mwisho wa kilio chako. Naitwa Johannes, I love you, be a shining star. Thank you for watching.